Mimi nimekuja hapa, unijui wala mimi sikujui. Ujio wangu huu kuhusu msichana wako wa kazi huyo, kwa sababu msichana wako wa kazi huyo yeye anajifanya bouncer mtaani hapa. Sasa nakuomba kabisa ukanye tabia yako hiyo alokuwa nayo hiyo aiache.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini mpaka sasa hivi unanifumbafumba, sielewi amefanya nini. Hebu nieleweshe nielewe.
Wewe msichana wako wa kazi huyo anajifanya yeye bouncer mtaani hapa, kila mtu yeye anataka amvae, anajifanya yeye mwamba, kujifanya apigane na mtu yeyote kisimani, apigane na yeye. Akikutana na njiani mtu anataka kupigana na yeye. Kwa hiyo umwambie, sio kwamba wote hao wakuwavaavaa atakuja kuvivaa vingine havivaliki. Na ndio maana mimi nimetoka nyumbani kwangu kule mguu wangu kuja kwako wewe wako kuja kukwambia, atakuja kupata matatizo, na sio peke yake, hata wewe hapo utapata matatizo.
Nakwambia
Nini? Usikimbie, usikimbie.
nini, unataka kumkimbia mawe yote haya nini?
Ufikia yeye mawe anaweza kanifanya chochote.
Shika jiwe mawe yote haya.
Msinikimbie. Yaani mimi sio kiugomvi. Ujue sasa ufikiri unaweza kunizuia nayo mawe yako. Mimi mawe nayazuia hivi. Yaani hayaji kwangu. Mimi naweza kuzuia kitu chochote nikitaka. Sasa mimi sitaki maugomvi siku ya leo jamani. Nimekuja nataka uungwana ufanyike. Nataka tuwe marafiki. Maana nimeona nyinyi, nyinyi mko pambe. Yaani mmenoga. Mmenoga haswa yani. Ninachotaka tuwe marafiki. Au mnaonaje?
Wewe unamuelewa? Wewe uaminiki wewe.
Hujanielewa? Kwanza subiri niangalie kwanza. Hebu ugeuka kwanza nikuone. Nataka nione marafiki zangu. Je, nime Umekosa wewe. Na wewe hebu geuka tuone. Maana mwenzio hana. Yenyewe hayo. Ni yenyewe. Sasa ngoja muone sasa ni.
Jaweka mishale. Geuka.
Muona sasa. Huyu na huyu ndio wenyewe. Sasa wewe bado kwanza tukutengeneze. Au unaonaje?
Na ndio maana nikasema mimi na utu uzima wangu huu na naenda pale pale kwao pale kwenda kumwambia huyo bosi wake huyo, kwa sababu wengine hao labda wanakuogopa wewe. Mimi nikasema mimi mtu nzima, shida gani nikae roho na nyuma na vile vitoto linajifanya yeye libouncer, atakuja kuumia. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na amani na yeye, akikutana naye tu anakuwa anajifanya kumwogopa, wengine watakuwa wamuogopi. Umwambie kabisa, umkalishe chini, unseme.
Sawa mama yangu, nimekuelewa. Nitamwelekeza jinsi ya kuishi na watu.
Basi kama umenielewa, unielewe kweli kweli, na umkalishe chini. Akirudia tena, yaani akirudia tena hey. Na kama akirudia ufanye umkalishe chini, kama kumsafirisha umsafirisha aondoke, na kama utabaki hapa hapa akikuelewa ukisema basi akae, lakini akikushinda na watu watamsafirisha. Ukishindwa kumsafirisha wewe, watamsafirisha watu. Mimi nimetoka nyumbani kwangu kuja kwako wewe, geti lile kugonga geti lile sio kazi, nikajifanya mimi ili walo naliwe, nikaenda hapa nikaja kwako hapa, nimegonga lile geti nikaingia humu ndani kwa ajili ya huyu huyu msichana wako, umkanye tabia yake hiyo haiache, ili jiji ili asiliingie kwa pupa. Sawa?
Sawa mama yangu.
Nataka tukienda huko kwenye maugomvi, wewe unaanza chini. Afu unakuja juu, afu mimi naenda juu mwenyewe na mwenye popo bawa yangu. Naenda juu na popo bawa. Watatukoma. Mko tayari?
Tupo tayari.
Aya, tusifanye kama sisi judo. Nataka mnifundishe miendo yenu ya Dar es Salaam. Mimi unajua natembea kama judo. Oh, oh, oh. Nimekuwa na testi tu mitapo.
Taratibu sasa.
Mko tayari?
Sawa. Wewe usijali, kila kitu tutakufundisha.
Haya bwana, sasa mimi nyie mnakaa wapi?
Haya, karibu kwetu hapa.
Mimi nakaa hapo mjengoni. Kuna mjengo. Kuna mavyakula, Mavyakula meja. Hey, mavyakula meja bwana. Mnapenda?
Kuna ile samaki ile kubwa kubwa.
Sio lisama akisema kwamba ni bahari limekuja hapo tumekaa. Hiyo bwana sio masia. Hiyo bwana ni jengo. Na mavyakula wenyewe. Sasa sikilizeni. Hapa ni amani tupu. Wewe tu kwanza tupa hilo jiwe lako. Tupa hilo jiwe kwanza. Sikilizeni nimwambie. Yaani hapa mbona imekuwa pambe? Yaani mapambe, yaani mmenoga. Hey. Haya bwana.
Sawa, utakaribia kwetu.
Haya bwana.
Sisi tushafurahi. Haya, kwa heri. Karibu nyumbani.
Haya.
Karibu. Kakoma shoga yangu, si bondia. Anaweza kageuka na mawe achelewe dadeki.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anayeti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo, anafanya vituko, analeta mikanganyiko.
Mary, unajua mimi nimemsamehe yule, lakini roho yangu bado ina kinyongo. Zeisha. Shoga yangu, kama umsamehe wewe samehe tu moja kwa moja. Wewe mtoto wa mjini lakini utakuwa kama umetoka bushi. Unakaje na kitu rohoni mdada wewe, piskali ya mjini. Unaikaje kitu hapa? Sawa, maana mtu wenyewe anaonekana mshamba mshamba katoka kijijini tu. Na kweli katoka bushi. Lakini shoga yangu kapata bahati. Katoka bushi kaja kufanya kazi kwenye jumba kama ile shoga yangu shuani la kitajiri. Alafu kwanza mimi nina wazo. Unajua huyu tunaweza tukamtumia. Tunamtumia kwa mambo yetu sisi sawa. Maana yake huyu tunamtoa kama chambo. Shoga. Siku kinatakiwa kijola, hatuna kitu. Kwanza picha inaanza tunamkoleza. Tunamkoleza kole, anakolea. Akikolea tu siku tunataka kijola. Shoga yangu tuwazime 21,000 tukanunua vijola vya sare linanunua. Sisi kutoka kijijini alielewi tena ndugu wangu. Nikisikia tena mambo ya vijola tena paku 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 linanunua. Akinunua tu tunatinga tunavaa. Mama siku kapika sato kule, dada wewe kibakuli shoga yangu baku baku udambu udambu shoga. Unajua kule minyama dada, minyama. So mwili wangu kwanza picha ina umeona hii mishipa? Hii haitakiwi kuonekana dada. Yaani ninatakiwa niwe soft, vifutafuta vile vya bosi wake nakwambia dada, nipige picha mara ya mwisho. Ha.
Unajua unanikimbia mimi. Unajua unataka kunikimbia mimi. Wewe mama wewe. Wewe mama unanitafuta sana wewe. Unaingia kwenye 18 zangu. Wewe unakuja kwa bosi wangu unataka kula. Wewe unasema eti mfanyakazi wako unataka kazi. Unataka tuwe wawili. Mimi sitaki kuwa wawili mwenye kazi naziweza. Zile kazi kama moja ni ndogo kwangu. Sitaki maneno maneno yako kwenda kukomesha wewe mama. Hey, unijui vizuri kumbe. Unijui.
Hivyo wewe mtoto wewe, sijui nikuite mtoto, sijui mtu mzima, mimi sikuelewi wewe. Hivi wewe kwanza kama unaenda kutafuta wewe kazi au kutafuta maisha mengine, eh? Kwa sababu wewe hapo mtu mzima wewe, ilibidi mtu mzima wewe kutafuta maisha yako sio kwenda kufanya kazi kwa msichana kama yule pale yule. Wewe una mambo yako wewe. Alafu sikiliza, mimi sikuogopi. Umeelewa? Sikuogopi. Kama unawachezea wachezea hao, mimi sichelewi. Umeelewa?
Unanitisha. Unanitisha, sitishi ndugu yangu. Nakwambia hivi, unanichokoza kwenye 18 zangu, nitakuweka. Nitakuweka mama, unaenda chokochoko. Ama hizo chokochoko zako ziishie huko. Usije tena kwa bosi wangu, kila tena. Ninachokufanya, nikikushika kukupiga hivi na kupiga hivi. Wajua vizuri mimi nimetoka kwa mwako dunia. Naambia ndeni wewe, usiogope mimi na koleo yangu. Nakupiga kitu, usinicheze tena. Sitaki tena matatizo yako, sitaki.
Kumbe unajangele, wewe unajangele. Mimi mdangele, wewe uko koleo kwako, mimi siogopi. Alafu wewe sikiliza, siku ile pale unajifanya wewe kunotuna, mimi siwezi nilikuwa nakuachia. Wewe kama wazee wale walikuwa wanakuogopa tu. Mimi sikuogopi. Kama unaogopa bosi wako, mimi sikuogopi. Nitakufanya nitakupambana na kukumenya, tena nitakumenya.
Wewe mama wewe unanitafuta. Siku nyingine sasa mama usiingie 18 zangu. Mimi ni mtu mbaya.
Wananijua watu. Siku hizi nimeona mkoni nimezichapa. Hata siku ya leo naweza kukusanya hapa. Usinitafute. Sitaki mambo na mtu akinionyesha na kuonyesha. Wewe usije chokochoko zako, nitakukomesha wewe mama.
Sasa wewe kule pale umemenya nani? Uliomba mada pale nani? Hamna uliomba mada wewe pale. Wewe mchukulie mwanaume yule tondoro kwa wewe, lakini wewe wale walikuwa
Kumbe kuna muda mwingine una akili eh?
Kwa hiyo kuna muda kumbe unaendaga sina akili.
Hapo umeongea vitu vya point. Yaani yule tunatakiwa tuvute kwetu. Yaani ile hata tukimwambia kalete kitu fulani analeta. Hapo sasa umeongea kitu cha maana mwenyewe na kushauri.
Na lile chombo lake. Fanya kama unaniona kwenye kile kigauni chekundu kinachovaga bosi wake. Fanya kama unaniona dada ule ugauni. Hebu 9 10 fanya kama unaniona nipo kwenye ule ugauni.
Mimi shoga yangu pale kwa bosi wake. Mimi natamani vile miwigi kama unaponijua ukubwani.
Yaani siku yaani tukishajua kaanza kukolea tu mama. Siku najilegeza lege. Kaletea ile gauni la bosi wako jekundu, nipige pasi sipo.
Haupoi.
Kinipite tena vya bure.
Yeah, ndo tunavyoishi mjini.
Anakolea anakolea anatia ndimu ile anatoka shombo lote ukijijini wote ule unaishi. Mali zetu zinakuwa zetu shogangu. Tukitaka hiki linaenda tu. Tunalicontrol kama robot tena na remote. Tunataka unga linaenda.
Oh, taharuki mtaani, kila kona pata shika, au sigelo pambe.
Haina shida. Kwa hiyo umeniambia umu wote hawapo.
Wala usijali. Hapa umefika. Wewe ufakamia. Tena wewe kula kabisa.
Kwa hiyo tunajigaragaza tu uwanja wa kwetu.
Unajue nini? Mama bosi wangu huwa mara nyingi wanatoka wanarudi jioni. Wanaongoza na kama kumbi kumbi.
Ni hivi vitu tunapenda sasa. Yaani kukaa kwenye hali kama hii na unakaa unalelewa kama hivi. Mimi ndo napenda.
Wewe kula tu ushibe. Ukimaliza na kuongeza.
Yaani sio unakaa kwa vijitu tu. Mtu unajua vibinti sasa hivi vijui kumpetipeti mtu, kumvuta mtu kwenye njia, kwenye reli, kumtuliza. Hawajui, wapumbavu sana.
Wewe usijali. Nikipata pesa yangu ya mshahara, tunaenda kula vizuri. Na kununulia makuku huko, na kununulia mavyakula.
Sio kula tu peke yake kujaza tumbo. Nataka unanipa mihela nakuwa nayo.
Au unataka hela?
Lazima unipe mihela ili kusudi mimi ninapokuwa na hela mimi kidogo napiga pamba kidogo nabadilisha, naona mtu yuko na mtu. Na sio kama vibinti vya sasa hivi kazi yao ni hao kubamba tu. Vibinti hivi kama sasa hivi kubamba. Sasa nipe moja, tumie bando. Mama nyuzi. Eh?
Sasa uache kunengeka nengeneka huko. Wewe usijali, unajua ni nini? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kula, alafu tuende kule tukane nani tukapeane dozi kama ya malaria kutwa mara tatu.
Kwa hiyo
Mwenyewe.
mgongo chezo ya kuku kidogo.
Mimi ndo napenda.
Eh. Jamani.
Wewe ukimaliza naenda kuongeza vingine. Mavyakula yamejaa mko.
Acha bwana.
Haya yamejaa hapa. Au mabosi wangu. Kwa hiyo mavyakula asiwache huyo. Tena wao wenyewe wakionja. Wanaenda wananipa naenda kapeleke, naenda chumba, naenda kufa kama ya kama. Na hiki chakula hiki kenyewe, kipindi nafika hapa, na hiki chakula ni kidogo. Peke yangu navifuta kabisa. Mimi tena. Na
Ndio maana kuna rutuba kiasi hicho.
uje kumbe. Na nenepa. Na bado hapo nataka niongeze kilo 5.
Acha bana wewe. Wewe acha bana wewe.
Kula bwana ufaidi na wewe.
Kunenepa sana viungo vingine vinakuwa vidogo vidogo. Kiungo cha kiungo cha.
Unanichekesha.
Yaani nisingekula kile chakula au ungenitoa nishai.
Yaani ule msosi unajua kunipanga vizuri.
Ndio maana nilikwambia ili goma hilo zito hilo liwezi. Oh, naliweza. Oh, naliweza amba twende nikakunengeneke. Umenengeneka, umepiga tutu, lakini hujamaliza hata tutu yenyewe hujaweka. Mimi nimeenda fofo
Fofo ndio umepiga fofo, lakini mimi ninachokuja kwa mwenyewe si umeona vitu vyangu. Nikokea cha kunichomoa sichomoa. Kutaka kunichomoa sichomoa. Bandua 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 na wewe.
nakubandika mwenyewe.
Lakini sasa ninachokuja kukuambia kitu kimoja. Siku nyingine utafurahi.
Tatizo lako upunguze kula chipsi. Inatakiwa ule vitu vile vigumu gumu vile vya wanaume.
Tusitaki kwa mwana mwenyewe si unaona sasa unatakiwa siku nyingine unanipanga mapema. Yaani mimi na vitu vyangu. Vitu vyangu nikivipata nikaviandaa vizuri, nikijua leo kama leo kuna mtoano. Kwamba hii leo ni mtoano. Hivyo vitu nikiviweka kwenye sayari, utafurahi. Ile farasi inakuwa mara tatu.
Lakini mimi ile ujue nimekukomesha. Nimekuweka wapi? Nimekuweka Marekani, nimekuweka Saudi Arabia, nimekuweka Saudi nini, nchi zingine siziwezi kuzitaja, lakini sasa nimekukomesha. Unanionaje?
Yaani wewe kama kupe. Kiganda kaa kupe.
Nalonyoa.
Yaani kupe bwana hakuachi mpaka kisha damu yako inaanza kuisha.
Unajua nini? Meji baba yote imenishindwa. Mimi nimeshindikana. Ikinichukua mimi baba naikomesha. Na inakupandisha pressure, hii pressure na sukari juu. Mimi naenda zangu.
Na hapo mimi ukinikuta katika ile la vitu vyangu, nikibandika sibandui. Chomoa chomoa na wewe. Ganda gandana. Ng'ang'a. Wewe mchezo ni nikuta leo
Unajua nini? Siku nyingine sasa ukija tusifaidi kwenye kitanda hichi. Nitakupeleka kwenye mtanda. Hiyo sio mtanda.
wapi?
Siko kwa bosi wangu na sisi tunaenda kujifanya kuwa mabosi. Hey,
Huko ndo pazuri.
tunaenda kujibweda.
Huko ndo pazuri. Na wewe unaona ndio na jinsi ulivyo hapo ninavyokufa. Yaani ulivyokuwa mwepesi kama pamba. Bado tunaduka huko. Afu ngumi. Yaani una roho mna ngumi. Huko ndo pazuri. Wewe ushaikuwa chungulia ndo labda tu ile style yao japo kidogo.
Sasa nitaachaje kuwachungulia? Eh? Mimi mwenyewe sio nijua tena. Nataka kuangalia stali mpya ili siku nyingine nikukomeshe.
Hasa hizo sehemu ndo nzuri. Yaani sehemu kuwa nzuri ndio inavutia vutia. Hata vile vitu vyake mashetani yake yanakuwa yana smile.
Sinaanza kujipanga. Ngoja siku moja wakitoka wakienda mbali safari zao nakuita. Uje hapo unikomeshe.
Sawa basi.
Lakini nitakutoa doa.
Yaani hapo, yaani kwa mtoto sijui ilikuwaje. Yaani hapo tuna mambo yamekwenda, lakini angalia vipi utaratibu wako jinsi unavyopeleka peleka. Mwepesi kababa.
Lakini nini ningekuingiza kwa bosi wangu kwenye kile kitanda. Hey. Hey, mtanda huo
Huko ndio napataka mimi. Sasa siku hiyo ukinipeleka huko.
ni wapi?
Huko. Yaani ndio siku niambie kabisa nijiandae. Uko napapenda mimi afu tukipata huko katika chumba hicho cha huko. Unipeleke huko. Afu kaone. Mimi chizi huko ukinipeleka huko.
Unataka kwenda kucheza kidimbwi? Kidimbwi.
Yaani huko ndo nina vitu vyangu mwenyewe na misisimko yangu ukinipeleka huko. Kuna vitu vina kama majini fulani hivi vinakuja kama kuna kitu vinashuka mtekenye fulani huko.
Unashuka.
Yaani lini sasa? Natamani tuanze tena. Yes.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua. Ausigelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo.